Chrispine Erambo ndani ya nyumba, midfielder maestro yuko na sisi hapa. Tunashukuru sana. Mambo vipi?
Poa poa nyinyi.
Hata si tuko fiti.
Hapo sawa.
Nafikiri umetukuta tukibonga bonga hapo. Tumesikia tuko fiti vile. Tunaweza kuambia tuko fiti, lakini tunaongea hivi kwa sababu watu wanapenda timu ya taifa, lakini unaona kidogo hawako fresh. Mmecheza hii timu yetu ya taifa na mmefanya kazi fiti. Kocha wa timu ya taifa mkicheza CHAN alikuwa President Ruto ama ni McCarthy?
Kwa McCarthy. Angekuwa na hiyo motivation, unajua mchezaji ni motivation. So I think hiyo motivation ingekuwa vijana wangejisukuma.
Okay.
Na Sepa amesema kwamba hakuna motivation kubwa kuliko kuvaa jazi ya timu ya taifa. Wewe hapo unasemaje hapo?
So
Kuvaa hiyo kupewa cup haitoshi.
Unajua unaweza kadirio, nadhani ilikuwa tu ni issue na wachezaji kujisukuma.
Ndio.
Juu ukiangalia ilikuwa mixture ya local na international players. Ilikuwa na international players na local players. So ukiangalia ile squad yetu ya CHAN tulikuwa local, then motivation ilikuwa bigger. So unaweza pata kwa sisi local kuna wenye hawajaishi ka motivation kama hiyo, si mnaelewa? So hiyo inapatia mtu motisha ya kujipush. So kwa hao wengine international sijui wangeichukuliaje juu hao kuna wengine unapata wanashika zaidi ya hiyo yenye sisi tulikuwa tumeahidiwa.
Oh, okay. Hiyo CHAN mlikuwa mmegel vizuri. Coach McCarthy wakati anawaaga wachezaji wengine ambao hata waita wote, kuna wale aliongelesha kwambia, jamani, wewe kidogo unaenda improve on this and this. Ama tu ulisikia jina lako hajatajwa basi?
Hapana, alisema tu si tuendelee kufocus juu kuna anaweza amua ite kila mtu mwenye kwa CHAN ama wenye watabahatika waitwe kwa CHAN, lakini ikuwa wote.
The same maybe position, eh?
Yeah, Mansur.
Wewe ni mzoefu hapo. Yeye ni upcoming. In fact yake anachukua hiyo nafasi. How do you feel as a midfielder?
I think kulingana na hiyo squad yetu ya CHAN, I think ilikuwa huko unasikilia mwenzako vibaya juu amekuwa hapo, maybe coach ameona kuna kitu anaweza fanya kukuzidi, so ilikuwa tu ni kumsupport.
Na huyu ni midfielder. Na uliona ball handling yake ilikuwa ni tata kwa sababu ajui maamuzi ya kwenda kuchenga watu na kutoa pasi. Central midfield, central defender nadhani vizuri kucheza safe. Toa pressure. Anza na beki, weka kwa midfield, lakini ukideal nayo kwa watu the likes of Minte watakubabaisha. Utafanya mistakes ambazo zinaweza kosa team.
Sasa utapata yes, unasema hivyo kwa sababu wewe umezoea kumwona huyu jamaa akicheza pale. Unaona kama Roberto Carlos. Roberto Carlos alikuwa ni offensive player, alikuwa zamani ilikuwa inatoka namba 11. Sawa, but coach wa national team alipomchukua na akaangalia the way anataka kucheza ball yake yeye kama coach, na akiangalia quality zile Roberto.